Shukuru kwa mchungaji
I thank you, the pastor,
aliitika tena kwa leo
to allow
nisimame hapa.
me to stand here again.
Nashukuru na komite yote,
I also thank the committee.
Mungu awabariki kuniitikia leo nisimame mbele zenu.
God bless you for allowing me to stand before you today.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninashukuru sana
I'm also very grateful
kwenye mtoto wangu yuko, Mungu angalikia na mulinda,
where my son is, God is still protecting him.
na namshukuru tena sana kwa kuwa mtoto wangu yuko anaenda na kuwa vizuri,
Also thank God that my child is continuing to be okay.
sio kwa mapenzi yangu, sio kwa mapenzi ya mamake,
It's not by my will. It's not because of his mother's will.
ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
It's because of the will of God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mara mingi nakuwa najiwaza na mimi wakati nitakuwa nakuja niko na kijana wangu ananishindikiza katika kazi ya Bwana.
A lot of times I think about how I'll come to the work of God with my son by my side.
Haleluya.
Amen.
Nina imani tu atafika.
I have faith that I'll be there.
Bwana Yesu asifiwe. Ya dimanche inapita tumeona nguvu za Mungu
Last Sunday that passed, we saw the power of
au muhimu ya nguvu za Mungu,
or the importance of the power of God.
lakini
But
usiku wa leo
last night,
Mungu aligeuza vile nilikuwa nisha prepare yote.
God changed what I had prepared.
Alinipatia message,
He gave me a message.
aliniambia vitu vingi sana
He told me a lot of things, and I'll say all of them here.
na vyote nitavisema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Message alinipatia,
The message that he gave to me,
aliniambia
he told me
aseme hii kanisa
that this church,
anaibeba kwa mgongo wake.
he's carrying it on his back.
Haleluya.
Amen.
Akanambia tena,
And then he told me,
akanambia ni yeye alianzishaka kanisa
he said he's the one who started this church here.
na anaenda leta watu.
And he's going to bring people.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji
Pastor,
alisema usikuwe na woga, yeye iko anajitumikia mahali hapo.
he said, don't be afraid. He's working for himself within this place.
Akasema kuna makanisa mingi
He said that a lot of churches,
aliita watumishi,
he called work servants,
lakini hawakuwa wanatumika jinsi alivyowaita.
but they are not serving as he called them to do.
Wengi
A lot of them,
piko wako wanatumikia matamaa zao,
there's some that are working in their own desires.
piko wengi wako wanatumika ndani ya zambi.
There are a lot who are working in sin.
Akanambia juu ya watumishi wa Mungu
He told him about the servants of God
wako wanatoka muvyao kule
who are getting out of their own things,
wanaenda kumtumikia, kumchafua tu.
and then they go and serve God and ruin his name.
Akanambia waimbaji,
He talked about singers.
waimbaji wa mmoja wako wanaenda
Some singers are going,
wanakuwa kuimba,
and then they come and sing,
wanajaa uchafu,
and they're dirty.
wako wanatoka katika usharati
They come from sexual immorality.
wanakuwa wanaimba.
They come and sing.
Haleluya.
Amen.
Anasema hizi kanisa zote
He said all the churches,
wako wanatumikia ndani ya mabaya.
They are working within things that are not good.
Ndio maana
That's why
alisema kama iko hapa,
he said the reason that he's here,
anakamata kanisa na ibeba kumgongo wake.
he takes the church and is putting it on his back.
Hataki mwende mu vitu ya vibaya.
He doesn't want you to go in the bad ways.
Hataki mwende mjivuruge ndani ya zambi mnakuya mbele ya kubii.
He doesn't want you to go and destroy yourself in sin and then come before him.
Yes.
Nikauliza Mungu, kwa nini
Then he asked God, why?
mimi ningefundisha leo na vigeuza?
Why are you changing what I had prepared to teach today?
Ni mimi Mungu nina uwezo.
God said, I am God. I am able.
Kama dimanche inapita niliwashushia nguvu mpya, nikawapatia nguvu mpya.
If last Sunday I brought down a new power, I gave you a new power.
Niko nataka niwaonye
I'm trying to warn you,
mwende katika mapenzi yangu.
go within my will, walk in my will.
Mungu hataki twende katika mapenzi yake, mapenzi yenu yeye mnapenda.
God doesn't want us to walk in our own ways.
Anataka twende katika mapenzi yake.
He wants us to walk in his will, in his way.
Akanambia uponyaji uko,
He told me, healing is there.
kufungua uko,
Being freed is there.
aliviwapatia.
He has given that to us.
Haleluya.
Amen.
Akanambia msijidharau.
He told him that don't look down on yourself.
Msijidharau, mko watu wakubwa.
Don't look down on yourself. You are big people. You are great people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asema msishutuki na shida zote zinapitikana.
Don't throw yourself away. All problems that are happening,
Yeye yuko anakuja kuzimaliza.
he's coming to finish them.
Haleluya.
Amen.
Alinipatia na neno.
He has given me a word.
Akanambia tusome
He told us to read
Zaburi
Proverbs
20
20, Psalms 20.
mstari wa kwanza tutamaliza. Alipatia fasi mingi.
He gave me a lot. This is just the first one.
Tusome.
Let's read.
Zaburi ya 20.
Yes.
Psalms 20.
Unasoma yote?
Yes.
We're reading all the whole chapter.
Tunaanza mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Bwana akujibu siku ya taabu.
Bwana akujibu siku ya taabu.
Jina la Mungu wa Yakobo
Jina la Mungu ya Yakobo
likunyanyue,
likunyanyue,
akutumie kusaidia toka pahali patakatifu,
akutumie kusaidia pahali patakatifu,
na kukupatisha nguvu toka Sayuni.
na kukupatisha nguvu kutoka Sayuni.
Akumbuke zabihu zako zote.
Akumbuke zabibu zako zote. Zabibu anataka sema Mungu kujitolea ndani ya kazi ya Mungu.
He's saying that God wants you to, he's going to remember all your sacrifices. That means you need to actually sacrifice yourself in God's work.
Kuja ndani ya kazi ya Mungu Unakuwa unajitolea.
Come to the work of God and sacrifice yourself.
Okay.
Na kupokea sadaka yako ya kuteketezwa.
Na kupokea sadaka zako za kuteketezwa.
And accept your burnt offerings.
Akupe hamu ya moyo wako
Akupatie hamu ya moyo wako
May he give you the desire of your heart
na kutimiza mashauri yako yote.
na kutimiza mashauri yako yote.
and make all your plans succeed.
Tutashangilia wokovu wako.
Utashangilia wokovu wako.
May we shout for joy over your victory.
Kwa jina la Mungu wetu tutasimamisha bendera zetu.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Mungu tutasimamisha bendera zetu. Katika hii Idaho tunaenda kusimamisha bendera zetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anaenda simamisha bendera za hii Bethsaida.
Amen.
God is going to lift up the banners of Bethsaida.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Go ahead. Tuendelee baba.
Bwana atimize maombi yako yote.
Bwana atimize maombi yako yote.
May the Lord grant all your requests.
Sasa ninajua ya kuwa Bwana anaokoa mpakaliwa wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu,
Amena.
na nguvu ya kuokoa ya mkono wake wa kuume.
Amena.
Wengine wanaamini magari na wengine farasi, lakini sisi tutataja jina la Bwana Mungu wetu.
Tutataja jina la Bwana Mungu wetu.
We trust in the name of the Lord our God.
Kuna wengi wanaamini magari na mafarasi, au
There's a lot of people who trust in chariots and horses.
wanaamini vitu vyao wako navyo.
They believe in things that they have,
Haleluya. Wengi wanaamini, piko mwenye anaamini.
not a horse.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mtie Mungu wako mbele, uamini Mungu.
Put your God first. Believe in God. Trust in God.
Haleluya.
Amen.
Wameinama na kuanguka.
Wameinama na kuanguka kwa ajili
They are brought to their knees and fall
wameamini vitu vya havina faida.
because they believe in things that are not important.
Tusiamini vitu vya havina faida.
Let's not trust things that are not important.
Tusiamini vitu vya vitakuya na vitaisha.
Let's not trust in things that will come and go.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu anatuambia tumwamini yeye mwenyewe.
God is telling us to trust in Him.
Ni jana, leo, hata kesho.
Yesterday and today and tomorrow.
Haleluya. Kama Mungu yuko nasema yuko pamoja na mweye,
If God is saying He is with you,
anasema anawabeba,
He's saying that He's carrying us.
anawabeba kwa mgongo yake.
He's carrying you on His back.
Kinini kitawashtua?
What is going to make you shake you?
Kinini kitawatoa ndani ya uwepo wa Mungu?
What's going to take you out of the will of God?
Ni kinini kitawatingizisha?
What is going to shake you?
Hakuna.
Nothing.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mko na vyote ndani ya Mungu.
Because we have everything in God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, endelee.
Praise be to God.
Endelee.
Lakini sisi tumenyanyuliwa na tunasimama.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Bwana anasema lakini sisi tumenyanyuliwa na tunasimama.
Amen. Amen.
God says that, but we rise up and stand firm.
Yes.
Hakuna mwenye anaweza tushutua. Hakuna mwenye anaweza kutusukuma.
Nobody can shake us. Nobody can push us.
Oh God.
Wewe wako nasema wamepata haya. Kwa hiyo tumenyanyuliwa.
Because we have been lifted, we are
Tumesimama.
Oh,
risen.
Haleluya.
hallelujah.
Sisi hatujali ile mafarasi yao, hatujali vile vyao vyote, hatujali vyao wanasema, hatujali aseme.
We don't care about the horses. We don't care about what they're talking about.
Oh, Bwana. Asante.
Wanaweza sema mjui kitu, lakini Mungu anaona mnajua.
They may say that you don't know anything, but God knows that you know.
Wanaweza sema mtafika fasi, lakini Mungu anaenda kuwafikisha. Kwa jua aliwanyanyua, anawasimamisha.
They might say you will not reach to a certain place, but God will help you reach there.
Tena ametia bendera yake hapa.
He has
Amena.
Tusijifananishe na hizi makanisa za hizi siku.
Let's not compare ourselves or make ourselves like the churches for these days.
Hizi siku makanisa zishaharibika.
These days, churches are destroyed.
Hizi siku makanisa zishakuwa ndani uchafu.
These days, churches are full of impurities.
Hizi siku makanisa zinakuwa ndani uongo mingi.
There's a lot of lies in these churches.
Mungu ametuita hapa kusemesha ukweli.
God has called us here to tell the truth.
Kama ni dhambi ni dhambi.
If it's a sin, it's a sin.
Kama ni kuponya Mungu ataponya.
If it's healing, God will heal.
Kama ni hizo baraka Mungu ataziwapatia.
If it's blessings, God will give them to
Amena.
Alituambia baraka zote ziko ndani ya hii Biblia.
you. He said all the blessings are in the Bible.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Chochote unataka kiko hapa.
Anything you want is in the Bible.
Uponyaji uko hapa.
Healing is in the Bible.
Haleluya. Mali ziko hapa.
Riches are in the Bible.
Haleluya. Tuko tunahangaika wapi?
Why are we suffering?
Tena Mungu anawaambia anawasimamisha.
I'm telling you,
Tena Mungu anasema anawasimamisha hapa.
if you're those who are talking, I'm going to make them stand here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hii Bethsaida
This Bethsaida,
Mungu anaijulisha katika nchi yote.
God is going to make it known within the whole nation.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Baba Shama.
Maliza.
Maliza, maliza.
Okoa Bwana.
Na okoa Bwana.
Mfalme atujibu wakati tunapoita. Amen.
Amen.
Haleluya. Mfalme atujibu wakati tunapoita.
The King will answer us when we call.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Unaweza kuwa uko munyumba yako, mchumba yako, unapiga magoti, unaita Mungu.
When you're in your house, in your room, go and be on your knees, call God.
Mungu kwa ajili atakusikia, atakujibu, atakujibu, atakuponya, atajibu mahitaji yako,
He's going to hear you. He'll answer you. He'll answer you. He'll heal you. He will answer your needs.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Niko nasikia zingine nguvu ziko hapa.
I'm feeling some power here.
Niko nasikia nguvu za Mungu ziko hapa.
I feel the power of God is here.
Niko nasikia uwepo wa Mungu uko hapa.
I feel the presence of God here.
Niko nasikia Mungu yuko anatumika.
I feel God is working.
Haleluya.
Amen. Amena. Thank you, Jesus.
Mungu wetu, Mungu wetu ni mzima, ni mzima, angaliki iko hapa, iko anatumika.
Our God, our God, He's alive. He's alive. He's here. He's working.
Watumishi wa Mungu, mkazane mu maombi.
The servants of God,
Amen.
Kwa ajili hivi vyote viko na Mungu yuko anaonyesha au yuko anatufunulia, anatuambia ni kwa ajili ya maombi yenu.
stay strong in prayer. Because God is revealing to us. It's because of your prayers.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nilisikia Mungu ananiambia anatubeba.
When I heard God telling us that He's carrying us, He's carrying us.
Anatubeba. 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 Nikasema Mungu, uko wa maajabu, unatubeba.
I said, God, you are of wonders.
Yes.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes. Nikasema Mungu unastahili.
I said, God, you're good.
Haleluya.
Amen.
Zaburi hapo hapo. Akwenda mbali.
I'm saying Psalms
Zaburi 31.
31, Psalms 31.
Yesu.
Mstari wake wa kwanza.
Ya, uanze kwa mstari wa kwanza.
We'll start from verse 1, Psalms 31, verse 1.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Nimekukimbilia wewe, e Bwana,
Nimekukimbilia ewe Bwana,
In you, Lord, I have taken refuge.
usiniache kupata haya milele.
usiniache nipate haya milele.
Let me never be put to shame.
Kwa haki yako uniponyeshe,
Kwa haki yako nioneshe.
Deliver me in your righteousness.
uninamie sikio lako, uniponyeshe mbio.
Ha? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawaambia kwa siku ya leo,
I'm telling you today, you were sick, you came with a problem, you come here, and we have servants who have been anointed by God.
ulikuwa kwa mgonjwa, ulikuwa kwa na shida, utajongea hapa. Kuna watumishi wamepakaliwa mafuta na Mungu, wameitwa na Mungu.
They were called by God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sina mafuta tunaenda tafuta, ni mafuta imetoka mbinguni.
That anointing is anointing from heaven.
Mungu alisema anaenda ponyesha.
God said He's going to heal.
Haleluya.
Amen.
Ile mashida yako yote Mungu anaenda yajibu.
All your problems, He's going to answer them.
Bwana sasa,
Amen.
hivi vyote nilivipewa usiku.
All this I was given last night.
Kwa jua leo ningefundisha
Because today I was going to teach.
kwa maskini na bosi.
I was going to teach to riches and how a rich person can go into heaven.
Jinsi bosi ataingia mfalme wa mbinguni. Ndio mafundisho nilikuwa nayo. Lakini Mungu akasema
But God said,
haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, endelea.
Let's continue, Pastor.
Uwe mwamba wangu wa nguvu,
Uwe mwamba wangu wa nguvu.
Since you are my rock and my fortress.
nyumba yenye boma kuniokoa.
Haleluya.
Kwa maana wewe ni mwamba wangu na boma langu,
Haleluya. Endelea baba.
na kwa sababu ya jina lako utaniongoza na utanionyesha njia.
Ndio.
Unitoe katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ni boma langu la nguvu.
Ndio. Ndio.
Katika mkono wako ninaweka roho yangu. Umenikomboa, ee Bwana, wewe Mungu wa kweli. Nimechukia wenye kuangalia maneno bure ya uongo, lakini nimeamini Bwana.
Ndio. Amen.
Nitafurahi na kushangilia kwa rehema yako, kwa kuwa umeona mateso yangu, umjua roho yangu taabuni, wala hukunifunga kwa mkono wa adui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umesimamisha miguu yangu kwa pahali pakubwa.
Ndio.
Unirehemu Bwana, kwa sababu niko katika taabu.
Ndio.
Jicho langu linaharibika kwa huzuni, roho yangu na mwili wangu.
Ndio.
Kwa maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu yangu inapunguka kwa sababu ya uovu wangu, na mifupa yangu imekauka.
Ndio.
Nimekuwa shutuma kwa adui zangu zote, lakini zaidi kwa jirani zangu, na woga kwa wenye kunijua. Wenye kuniona nje walinikimbia, nimesahauliwa kama mufu toka mawazo ya watu. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika, maana nimesikia masingizio ya watu wengi, maogopesho pande zote, wakati walipofanya shauri pamoja changu, wakati nilipolalamika mbele yako. Pembeni Bwana, ninyi watakatifu wake wote. Bwana anachunga waaminifu na analipa kwa malipo tele mwenye kutenda kwa majivuno. Muwe hodari, moyo wenu upate nguvu, ninyi wote mnaongojea Bwana.
Haleluya. Tuwe hodari. Haleluya.
Amen.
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 Yeah. Haleluya. Tuwe hodari katika moyo wetu.
Amen. Be strong and take heart.
Haleluya.
Amen.
Kwa mtu wote anachunga Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Nani anachunga Mwenyezi Mungu?
Who keeps God?
Ni nani?
Who?
Ni mimi?
Is it me?
Ni wewe?
Is it you?
Nani anachunga Mwenyezi Mungu?
Who keeps God?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia
Tells us,
Huyu ni Daudi,
this is David.
aliona
He saw that
wakati alikuwa na mateso mingi,
when he was suffering,
alikimbilia kwa Mungu,
he went to God.
akaenda akamulilia Mungu, akamuomba Mungu, akamuomba Mungu, akamuomba Mungu.
He cried to God and prayed to God and prayed to God and asked God.
Mungu akamjibu, Mungu akamjibu, Mungu akamtoa adui mbele yake, Mungu akampigania.
And God answered him. God answered him. God removed the enemies before him. God fought for him.
Alitumana malaika Mikaeli akaenda kumpigania.
God sent angel Michael who fought for him.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wasisikie boga, uko hodari mbele ya Mungu, kwa jua anatumana malaika Mikaeli akupiganie.
Don't be afraid. Be strong and take heart before Lord. And he's going to send the angel Michael to fight for you.
Yes.
Kwa siku ya leo Mungu yuko pamoja nani?
Today, God is with you.
Mungu yuko anatumika pamoja nani?
God is working with him.
Wengi wamewadharau, wamesema wanaenda omba nini?
A lot have been looked down on. They're asking, what are you going to pray?
Lakini Mungu alikuwa anajua shabaha yake,
But God knew his purpose.
alikuwa anajua au nimewaita naenda watumikisha, naenda toa mmoja katika dhambi,
He knew, I've called them and I'll use them. I'll remove some from sin,
waokoke, wafuatilie wokovu yangu.
save them, and they're going to follow my salvation.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu,
God,
niko naenda na time.
I'm going with time.
Mungu mwenye uwezo,
God, the God who is able.
hata ningeachia pale kusema tu Mungu alitupatia message anatubeba,
If I had just stopped at God gave me a message that he's carrying us, that would have been enough.
iko inatosha,
Amen.
iko inatosha.
That was enough.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Sisi wamoja tulikuwa tunazoea Mungu, wamama ndio wanatubeba kumgongo,
Some of us were used to mothers carrying us on the back.
lakini Mungu anasema nabajibebea mimi
But God is saying, I am carrying you on my back.
kumugongo wake. Hata nimalizie hapo, nilikuwa nahubiri.
Even if I stop here, I've preached.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wajua anipatie pangine kwa jua sisi paenda si pasema.
He gave me another one.
Na wagonjwa wakwe tayari.
For the sick, be ready.
Mungu ameshuka kuponya.
God has come down to heal.
Wewe kukuwa na imani yako utapona.
You and your faith, you will be healed.
Kwa kuwa Mungu
For God,
ametupatia uwezo.
He's given us that ability.
Tuseme tuko tunaomba kumaombi hapa.
We pray here on Saturday.
Tunaombea watu wenye wako Maafrika, wanatuambia wanapona, wenye wako wagonjwa, wanatupatia mahitaji tu, tunaomba.
We pray for people in Africa. They tell us that they are healed when they were sick. They give us their needs and we pray.
Hakuna mwenye kwa naenda wagusa, ni sauti tu tunamwambia Mwenyezi Mungu uwaguse na wanapona.
Nobody's going to touch them. It's just the voice we used to tell God, touch them. And they've been healed.
Tuko na matemonyaji kwa mafamilia yetu, tuko tunaona mikono.
We have testimonies. It's our family members who have seen that.
Amen.
Baba, mitari au mizari,
Us. Proverbs?
mitari ya mitari au mizari ya ndio tunaenda soma 31 tena.
Proverbs 31.
Tunasoma kitabu cha Mithali ya Sulemani
Yes.
sura yake ya 31, tunaanza mstari wa kwanza, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno ya mfalme Lemueli, ujumbe mama yake aliyomfundisha. Nini mwana wangu? Tena ni nini, e mwana wa tumbo langu? Tena ni nini, e mwana wa nadhiri zangu? 3. Usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwao wanaoharibu mfalme. 4. Haifai mfalme, e Lemueli, haifai wafalme kunywa mvinyo, wala wakubwa kusema kileo cha nguvu ni wapi? Wasilewe na kusahau sheria na kupotosha hukumu ya mtu aliye katika taabu. 6. Umpe mtu aliye karibu na kupotea kileo cha nguvu na mvinyo yeye aliye na uchungu katika nafsi. 7. Anywe na kusahau umaskini wake, wala asikumbuke tena taabu yake. 8.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hii ni mashauri
This is advice
Mungu alikuwa, tunaweza sema Mungu alikuwa anapatia mfalme.
God had given the king.
Haleluya.
Amen.
Viko vitu vinatutoa katika uwepo wa Mungu.
There are things that take out or us out of the Spirit of God.
Viko vitu viko vinatuchafua sisi watumishi.
There are things that are leaving us dirty as servants of God.
Hii ni mashauri Mungu anatupatia sisi kanisa.
This is advice that God is giving us as a church that we can walk by.
Yetu tuendeeko. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio kusema seme mfalme ni mwanaume au mwanamke.
It's not that the king is only a man or a woman.
Leo mwanamke viko cha kinaweza kutoa ndani ya uwepo wa Mungu.
It can be a woman. There is something that can also remove you from the Spirit of God.
Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anatuambia kusikuwe kitatutoa ndani ya uwepo wake.
Here God tells us nothing should be able to take us out of his spirit.
Tubakie ndani ya uwepo wa Mungu.
Let's stay in the presence of God.
Tubakie ndani nguvu ya Mungu.
Let's stay with God's strength within us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namalizia.
I'm done here.
Wewe uko hapa,
You who is here,
uko mgonjwa,
if you're sick,
una siku mingi unaugua, unaomba,
it's been a long time you're sick, you're praying,
unaenda kwa waganga wengi,
you're going to different doctors,
wanakupima, wanakutunza uponi.
they test you and you're not getting any better.
Leo Mungu anataka kuponya.
Today God is going to heal you. He wants to heal you.
Kuja mbele wakuombee.
Come up here so you can be prayed for.
Neno la Mungu linasema
The word of God says,
kujisikia haya mbele yangu.
if you feel ashamed before him,
Yesu ndio alisemaka na mimi mbele ya Baba ta.
Jesus is the one who said that before the Father, he'll also feel ashamed of you.
Haleluya.
Amen.
Karibu.
Welcome.
Uko na maumivu,
You have some sort of pain.
unamaliza masiku unaugua,
You have a lot of days where you feel sick.
ajue venye unaugua.
You don't know what you're sick of.
Karibu Mungu akuponye.
Come forward, God should heal you.
Karibu kwa siku ya leo.
Welcome today.
Watumishi wa Mungu, karibu.
Servants of God, welcome.
Mnaweza jongelea hapa.
You can come up here.
Mjongelee hapa.
Come up here on the carpet.
Kwa kuwa Mungu
Because God, This message we got it.
Jana maombi.
Our brother Fabien wasn't here yesterday for prayer.
Lakini Mungu alitumikisha wengine mtumishi akasema ya kwamba kwenye hii madhabahu kunaenda kufanyika maajabu.
But God used that somebody else to tell us that at the altar there will be miracles.
Communication ya Roho Mtakatifu ilikuwa pamoja.
The communication of the Holy Spirit was one.
Na wazee wa hapa kweli wanajitenga na dhambi.
The elders of this church, they really distance themselves from sin.
Na wanakaribia maombi sana.
And they really come to pray and pray.
Na hii jambo yenyewe inafanyika leo, uende kuwa na imani unaenda kupona.
And what's going on today, have faith that you're going to be healed.
Sisi hatuna mafuta, hatuna vitambaa.
We don't have oil, we don't have scarves.
Lakini Mungu asemake uongo.
But God does not lie.
Unaenda kuionyesha kwenye macho yenu. Unaenda kuionyesha kwenye macho yenu uponyaji.
We are going to see healing.
Na wakati Mungu atakutendea ukuja ushukuru Mungu.
And when God heals you, make sure you come and thank God.
Amen.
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 Basi tufunge macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, mtakatifu wa watakatifu, Baba, wewe ni Mungu mwaminifu tena ni wa haki.
Jina la Yesu.
Baba, ulituahidia katika madhabahu hii
Tunanyosha mikono kwa ahadi yako Rabi mkamilifu.
ya kwamba madhabahu hii Bwana unaenda kuonyesha miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Ulisema ishara zitafuatana na waaminio. Kwa jina lako tutawaombea wagonjwa watapata afya. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wa rehema, tenda muujiza mahali hapa Jehova.
Bwana anaenda kuondoa kila nguvu zote, mipangilio ya shetani yenye kuwa ndani ya mwili wa kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Elion, wewe ni Mungu ambaye utaendelea kutenda mkamilifu, kwenda kugusa watu wako, kwenda kumponya katika jina la Yesu.
Enyi mapepo zenye mnakaa makao humu, pokeeni moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapinga kila nguvu za giza, magonjwa yote kwa jina la Yesu pokea uponyaji, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, kwa jina la Yesu
Toka ndani ya mwili wa kijana huyu, toka ndani ya mwili wa kijana huyu kwa jina la Yesu.
toka katika jina la Yesu, ondoka magonjwa, shida, matatizo katika jina la Yesu kwenda kutoka.
Kila magonjwa kila aina, kila magonjwa kila aina, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wa rehema, simba la kabila ya Yuda, tenda muujiza Rabi mkamilifu, nahitaji kwa amani mkamilifu ndani ya mwili wa mjakazi wako.
Asante Bwana Yesu, asante Masia, kwa sababu unaenda kutenda, unaenda kumwokoa atoke katika mioyo ya shetani katika jina.
Bwana, mtendee muujiza, aione mkono wa mshujaa tendo lako kwa jina la Yesu. Magonjwa na kuamuru toka ndani ya mwili wake wote, toka ndani ya mwili wake wote, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, mtakatifu, hai Baba, unamjua mjakazi wako, muda wa siku mingi anaugua, muda wa siku mingi analia, lakini kwa ahadi yako kwenye madhabahu hii Bwana, ulisema uponyaji utapatikana hapa, ulisema unaenda kuinua madhabahu hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uende kutimiza Bwana ahadi yako.
Napinga nguvu za giza, nakemea pepo mbaya ndani ya mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo. Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu, si hekalu la magonjwa, bali Mungu tuletee miujiza, aione mkono wa mshujaa tendo lako kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, simba la kabila la Yuda, vile vile neno leo katika kutana mkono wako Yesu, unamjua na kumuelewa Rabi mkamilifu.
Magonjwa kila aina, matension, mahypertension, mabizunguzungu, kila magonjwa kila aina Bwana anaenda kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Nahitaji magonjwa yote yaliyokusumbua ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu itoke. Siku ya leo, siku ya mkamilifu, watu wapokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka wewe magonjwa, toka kabisa. Pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana tangia unywele wake Bwana mpaka kwenye miguu. Bwana tenda miujiza, uliahidi Bwana, umtendee Bwana, umtendee Bwana, ashuhudie kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba alikutanana na wewe, ya kwamba alikutanana na wewe kwa jina la Yesu uliye hai.
Yes, tenda muujiza Bwana, tenda muujiza Mungu wa rehema, simba la kabila la Yuda, onekana mwamba wangu, mwamba wangu, geuza kutukuza, geuza kutukuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Bwana asante, asante Yesu Kristo, kwa sababu unaenda kutimiza na unaenda kumtendea mema, na atakuja kushuhudia makuu yako na maajabu utakutendea katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Nitupatie mkono wako Rabi mkamilifu. Yeye ni maumbile mkono wako unajua mifupa na na wala nahitaji hospitali kuamini utende kazi kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Nazareti, Mungu wa rehema, simba la kabila la Yuda, wewe ni Mungu ambaye tunaendelea kuendelea kuabudu na kualika Yesu, na kualika Mungu wa kweli, na kualika mshauri wa maajabu, na kualika simba la kabila la Yuda.
Bwana mtakatifu, Baba, namuonesha mikononi mwako mjakazi wako katika hali anakuwa nayo. Yesu mshindi wa yote, ulisema kwenye madhabahu haya unaenda kuondoa magonjwa, kwenye madhabahu haya unaenda kuondoa minyororo ya ibilisi, kwenye madhabahu haya unaenda kutenda miujiza.
Tenda muujiza Bwana, tenda muujiza Mungu wa kweli, tenda muujiza Jehova Nisi, tenda muujiza Jehova Shama, El Shaddai, onekana kutukuka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, umuone na macho ya huruma kwa jina la Yesu Kristo. Enyi magonjwa, pokeeni moto wa Bwana.
Yesu,
Enyi magonjwa, pokeeni moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na utukufu wa Yesu Kristo.
nakumbuka ulikutana na yule mwanamke ambaye alisumbuliwa na magonjwa kwenye kisima cha Bethsaida, ukamwambia chukua godoro lako usimame uende.
Ingia ndani ya minofu, ingia ndani ya mifupa, ingia ndani ya damu, teketeza Bwana, teketeza Masia kila pepo zote, kila aina yote ya magonjwa.
Nao vile vile Yesu, kwa siku ya leo wasimame na kwenda ili wapate kushuhudia tendo lako. Magonjwa hayatakusifu, magonjwa hayataweka sifa, bali wapokee uponyaji, wataleta sifa mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana asante kwa sababu unaenda kutenda miujiza, na siku moja atakuja kushuhudia ya kwamba alikutanana na wewe.
Asante Yesu, asante Mungu wa rehema, asante Mungu lao, asante Bwana Yesu, asante Yeshua, asante Shaddai, asante Elion, Elohim.
Baba, namuonesha mjakazi wako, siku mingi anaugua, siku mingi anakulilia, na hakuna mwingine kimbilio pasipo wewe, na uliahidi kwenye madhabahu haya unaenda kutenda miujiza na ishara.
Wewe ni Mungu ambaye endelea wewe ni Mungu ambaye endelea
Bwana apokee miujiza kwa jina la Yesu Kristo, apokee miujiza kwa jina la Yesu Kristo, katika magonjwa yote yenye kuwa ndani ya mwili, yenye kuwa ndani ya miguu, yenye kuwa ndani ya tumbo, yenye kuwa ndani ya kichwa, yenye kuwa ndani ya mgongo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Asante Yesu, Mungu wa rehema, simba la kabila la Yuda, na kualika Yesu, na kualika Mwamba, mpe muda wako kutenda kazi, muda wako kutenda kazi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Kwa damu ya Yesu.
Tunakuamuru enyi mapepo ya magonjwa. Tunawaunguza kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Mungu wa rehema.
Bwana watende miujiza, teketeza Bwana madhabahu ya shetani, teketeza Bwana madhabahu ya kichawi, teketeza Bwana madhabahu ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu kwa damu ya Mungu mshauri wa ajabu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Apate afya, apate afya, apate afya, na kuje Bwana kushuhudia ya kwamba wewe Bwana unamponya.
asante
Asante Yesu Kristo, asante kwa kumponya Baba, katika jina la Yesu Kristo.
wewe kwa jina.
Namuonesha binti mikononi mwako, unamjua na kumtambua Bwana katika hali yake yote, katika hali yake yote unamjua na kumtambua Baba.
Asante, asante Bwana, asante
Naenda kukualika mwenyewe pamoja naye, mwenyewe utumike pamoja naye, tenda kazi ndani mwake, unguza uchafu wote, unguza takataka zote zenye kuwa ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
asante wewe asante Yesu, asante Mungu, asante Jehova, asante asante
Bwana uende kutenda kazi kupitia ahadi ya madhabahu haya Bwana, uende kutimiza, ausemake uongo. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu unasema kweli. Baba, uende kutimiza kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu anaenda kupata changement, anaenda kupata mabadiliko tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu, asante Bwana, asante Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana anaenda kuonesha kijana wako Bwana, na mtia mikononi mwako katika hali yake yote, unamjua na kumtambua Bwana.
damu ya Yesu,
Baba anaenda kuonesha nguvu na ujasiri yenye uliahidi kwenye madhabahu haya. Bwana uende kutenda nguvu, tenda Bwana ndani ya mwili wake, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni nguvu za giza, ikiwa ni nguvu za udhaifu ya kila aina, Bwana teketeza moto wako Bwana utende kazi, moto wako Bwana utende kazi, moto wako Bwana uteketeze majani na kuwa ndani ya mwili wake yote, uteketeze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
apokee uponyaji jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana tenda miujiza, onekana Bwana, wewe ni Mungu yule jana hata milele, ubadilike Bwana. Wewe useme uongo, wewe si Mungu wa bahari, wewe ni Mungu unaitwa na kuitika. Onekana ndani ya wana wako Bwana.
Yesu onekana
Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Mtakatifu, kwa sababu unaenda kutenda.
wa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Wewe ni Mungu mzima, na kushukuru Bwana kwa kazi kubwa, kwa kazi ya ajabu unatenda siku ya leo, kwa uponyaji wako, kwa kutosha wana wako katika vifungo vya ibilisi shetani.
Yesu,
Bwana nakushukuru kwa mambo makubwa unatenda. Asante Yesu Kristo. Oh, haleluya. Nakushukuru Bwana, nasema asante, nasema asante. Wewe ni Mungu. Tunaenda kuona ushuhuda sasa, tunaenda kuona ushuhuda sasa, tunaenda kuona ushuhuda.
kweli
Tunaamini ya kwamba Mungu unasikia na unaenda kutengeneza mambo, unatengeneza njia ya kila umoja, na anaenda kuona mkono wako. Asante Yesu Kristo, asante Bwana wangu, kwa sababu unaenda kutenda.
Haleluya. Badilisha system yake, badilisha system yake, badilisha system yake, badilisha system yake.
Asante Bwana. Oh, haleluya.
Ee Mungu mwaminifu, achia uponyaji wako popote palipo magonjwa, kwa sababu unaweza.
Asante Bwana. Oh, haleluya. Asante Yesu.
Usisahau mtumishi wako, usisahau kijakazi wako.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Bwana.
Ee Mungu mwaminifu, usisahau kijakazi wako, umponye Baba, mpe nguvu aweze kusimama na kukutumikia.
Asante Bwana. Oh, haleluya.
Amsha nafsi yake, amsha roho yake, amsha na mwili, weka nguvu mpya ndani yake ya uponyaji. Anakuhitaji e Bwana, umtembelee. Unaweza Baba, unaweza jemadari kuleta ushuhuda ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tungaliki watumishi, mbakie kwanza hapa.
We are still here, servants of God, please stay for a bit.
Unaona huyu nakamata,
You see the one I'm holding right now?
huyu atakuwa mtumishi wa Mungu.
She'll be a servant of God.
Mungu atamtumikisha.
God will use her.
Nataka kwa siku ya leo
I want us today,
Mungu kisa alinionyesha, mumuombee
as God has showed me, let's pray for her.
na Mungu amkinge na kila kitu chote kibaya.
And God should protect her from anything that is bad.
Karibu watumishi.
Kneel down, kneel down, kneel down.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatia kijana huyu mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, simba la kabila la Yuda,
Oh, yes.
Baba, unamuona na unajua future yake,
nguvu, uwezo, mamlaka ni zako,
Ya familia yake.
Ndio maana naenda kumtia mikononi mwako Bwana.
Baba anakutuma ndani ya kizazi
Tunamuinua kama vile Daudi alivyoshimama
Namzungusha na damu yako Baba,
chake,
Mungu umhudumie kama vile matendo.
namzungusha na ujasiri wako Baba,
nakutuma kwenye kuko mababu zake
Zaidi sana umwepushe na kila hatari,
namzungusha Bwana na utukufu wako Baba.
Baba, na kwenda kukutuma ndani ya
Yesu, kila
umwepushe na kila
kizazi chake
nguvu
vita kote
kizima.
zote za giza, mipango yote ya
malaika zako zimzunguke,
Huko ndiko kutakakotoka
ibilisi, mipango yote ya
atembeapo anatembea apo pamoja
Jehova
kifamilia yasipate nafasi kwenye
kwangu pamoja naye.
neno la
Nahitaji
nafsi yake.
kusema ndani yake
ulinzi na ukingo juu yake Rabi mkamilifu.
Baba, utimize yale yenye unasema ndani mwake, utimize Bwana, akutumikie, akomae ndani mwako.
Baba yangu, baba yangu, yale yaliyo yako Mungu yatendeke kwa damu ya Yesu Kristo na
Atakaposoma Bwana,
asema
tunaogopa wewe
umpatie ile elimu,
ya kwamba Bwana,
mpe hekima Yesu
umpatie hekima, ili apate
mtoto huyu
apate kutembea katika kweli.
Bwana kumaliza masomo
tembeza katika mapenzi yako,
Asante Yesu mtakatifu Simba na
akikukumbuka na akitumika kati yako.
siwe neno baya
kabila la Yuda, Mungu
Asante Yesu Kristo,
lolote ambalo litaweza
ulao.
asante Bwana Mwokozi.
kufanya
Ulimchagua Daudi Rabi mkamilifu
Baba,
maisha yake kurudi nyuma
katika nyumba ya Yese.
pamoja na
Alikuwa
katika nguvu zako.
hiyo na familia yake yote nitia mikononi mwako Baba.
mdogo sana kuliko wote, lakini Mungu ulimuinua naye vile vile Rabi mkamilifu,
Saidia familia yake, saidia wazazi,
Tuma ndani ya maisha yake,
namwombea kama vile Daudi, nasimama kama vile
saidia wandugu zake, wote
tuma ya kwamba ndani
Samueli mbele ya
wanaomzunguka
ya maisha
Daudi.
Bwana,
yake
Rabi mkamilifu, tenda muujiza.
pamoja nao mkono wako Bwana ulio
Mungu wa
sema ndani yake.
hodari uweze kutenda kazi.
rehema, ulinzi na ukingo juu yake, mpiganie, mshughulikie
Mungu wa ulinzi,
Asante Bwana,
Yesu Kristo
linda
asante Yesu Kristo,
awe pamoja
familia nzima hii
kwa sababu
nawe,
Bwana.
unaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo, amen.
akomae pamoja nawe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Yes. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ya tuyamaliza.
We're done.